Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nishati. Wewe unatushaurije sasa kuhusu hawa? Wameshafika Ikulu.
Naomba nisimame. Mheshimiwa Rais, mimi ni wasifu na mimi kwamba wamefanya kazi nzuri, wametumia ubunifu wao vizuri. Lakini tuseme tu kwamba mimi binafsi kwa na taarifa nimeipata, nashukuru. Ni ubunifu mzuri, lakini pia unahitaji tahadhari, maanake wanaunganishia watu, kunaweza wataalamu wetu waweze kuwasaidia. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili,
Sasa wataalamu wako wamejua tangu miaka 3 hawajawasaidia. Ndio transformer zingekuwepo. Amesikia miaka 3 iliyopo hajafanya lolote. Mkurugenzi wako wa TANESCO kwao ni Njombe, nina uhakika anaendaga likizo, hajafanya lolote. Mna meneja wa TANESCO kwenye mkoa, nimemsikia na wewe umemsikia hapa akizungumza. Sasa hata kama wangeproduce umeme ukaleta madhara, factor kubwa pia root cause isingekuwa watendaji wako wa TANESCO.
Mheshimiwa, nikiri tu kwamba itakuwa tu kosa limefanyika, lakini
Ya, kama alivyosema mkurugenzi,
Mkurugenzi amesema sera hamkuwa nayo,
haikuwepo, lakini sasa hivi tunayo. Kupitia hiyo
kushindana kwanza.
Labda tatizo naloliona ni kwamba kama walivyosema wenyewe kwamba kulikuwa na utata na wizara zinazohusika. Kwa mfano wale ambao tumeshawagundua tunawapeleka sehemu ambazo wanaweza wakasaidia. Wafanya tulikuwa tunawashirikisha wakurugenzi wa halmashauri, tunawaambia watupe zile gunduzi ambazo zinaonekana katika maeneo yao, alafu wanatuunganisha nao.
Mkurugenzi, kwa hiyo mkurugenzi, wewe ndio msimamizi wa TBC, inawezekana umeshapata challenge nyingi kupitia vijana wako. Hebu tueleze the reality kuhusu hawa watu na wagunduzi wengine dunia.
Hadubini.
Kimekuwa kikifanya kazi hiyo za kuwatafuta watu ambao kwanza nawapongeza kweli, kwa sababu it's really you
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana sana. Moja, kwa sababu sio mara ya kwanza umetushirikisha katika jambo kama hili. Umesha tueleza kuridhishwa kwako na kazi nyingi tunazofanya hasa kwenye Hadubini. Sisi falsafa ya Hadubini, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ukiangalia taarifa za habari mara nyingi ni ile kutafuta nini kimeharibika, kitu gani kimekwenda vibaya, lakini sisi kama TBC tunaamini kwamba hapana, tuna haja ya kutafuta pamoja na kuangalia changamoto, tutafute ni vitu gani tunavyo kama Waafrika huku huku nyumbani ambao tunaweza tukatumia uwezo wetu wenyewe tukatatua matatizo yetu wenyewe pale pale tulipo. Na ndio maana hii habari ambayo aliileta Tatu kwetu sisi ina umuhimu mkubwa kwamba Watanzania miongoni mwetu ambao ni wabunifu wanaweza wakafanya jambo na kweli kabisa likaonekana kwamba linatatua tatizo fulani. Kwa hiyo tunaamua tunalileta hadharani. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ni hatua uliochukua kwamba hawa watu wameanza miaka ya 80, lakini ni vizuri juhudi kama hizo ambazo zinatusaidia kwenye falsafa ya kujitegemea. Nashukuru.
kabisa. Unataka wafanye nini hawa TANESCO na wengine, na serikali ifanye nini ili kusudi mambo yako ufanikiwe vizuri?
Kwa kweli pale nilipo ni nje kidogo ya mji, kutafuta site ambayo kwamba hakika pale nitaanzisha shule ya ufundi ambapo wenzangu tunajifunza kutengeneza ili vitu hivi visitoke China, vile vinatoka China. Kwa hiyo serikali, ombi langu ni hilo tu, hawa TANESCO wakija kule ni kuniongezea umeme kidogo tu angalau nipate, kwa sababu sasa hivi nazalisha kilowati 28. Kilowati 28 nimefunga mashine ya kusaga na kukoboa, alafu umeme vijijini tulifikiri. Kwa hiyo tunakunja yale mabomba labda kwa ajili ya kuendeshea mashine za kusaga. Kwa hiyo pale kiwe kituo kama cha mafunzo ya kufundishia vijana, sababu mwenyewe saizi ume vijana, sababu mwenyewe.
Kama ni mafunzo, tutawaambia wanaohusika wanaanzisha chuo na wewe Na TANESCO hujasaidiwa na chochote, hujasaidiwa na serikali, si ndio?
Ndio, ndio,
Na unatumia umeme wa maporomoko 28, maji yanaporomoka yanayotolewa.
ndio, 28 na kuongeza zifikie kilowati 400 angalau hata wenzangu ingie. TANESCO na wenyewe wakigaili wanaweza wakachukua.
Ule mtaro unafikiri unaweza ukagharimu kiasi gani?
Sio
Kwa hiyo ulikuwepo tu naturally.
natural maji yanapita natural tangia 98 mpaka leo hii.
Kwa hiyo umetega mitambo yako tu inatoa 28 kilowatts.
Ndio. Kilowati. Ndio.
Haya, wewe haya, wewe Jairo, unataka serikali kusaidie nini?
Ndio.
Huyu mwenzako ameshasema isaidie serikali kujenga ule mtaro.
Mimi ninachoomba pale, kwa sababu kuna shule kama 4 kwa kijiji kile pamoja na sekondari na kuna dispensary. Kwa uchungu wangu mimi hata kwa mwenyekiti wa kijiji, ili wamama wanapokwenda kujifungua pale wapate raha, badala ya kutumia umeme wa sola tuliofunga pale, muda mdogo umekatika, mama anaendelea kujifungua, huwa tunapigiwa simu tupeleke taa pale. Kwa hiyo tunapeleka taa iwe ya mafuta iwe ya solata tunapeleka pale. Kwa hiyo ningependa kama walau nyumba 200 300 zipate umeme Rugenge, mimi ningefurahi sana.
Wewe unatengeneza umeme wa kiasi gani?
Kilowati 15
Wewe unatengeneza 15.
ambao ninao pale.
Ukipewa shilingi ngapi utaufikisha umeme hapo?
Ukweli lazima nirudi nyumbani nikapiga mahesabu. Hii hesabu ni ngumu sana.
Kwani huu 15 umetumia kiasi gani?
Nilitumia milioni 14 na laki saba.
Milioni 14 na laki saba.
Na laki saba.
Na wewe hiyo wa kilowatts 28 ulitumia milioni ngapi?
Tuliingia mkataba na wale wa Jerumani. Mimi labda utaratibu haukuwa mzuri.
Wajerumani walikusaidia.
Walinisaidia, ilikuwa inafika euro 11,000 vya kuuza.
Umeme wako ule wa 15 unauza. Haya. Jamani TANESCO, mkurugenzi, hebu nataka mtoe hii solution basi. Mnafanyaje? You have this challenge, tunaenda wapi? Hebu
Kuongeza uwezo wa maeneo yao ya kuzalisha, na mmoja na kilowati 28, mmoja na kilowati 15. Uwezo huu kuongezeka inawezekana, isipokuwa itategemea potential ya maji yenyewe, yaani hayo maporomoko jinsi yalivyo yana potential ya umeme kiasi gani. Sasa hii sisi tunaweza
hiyo potential, maana wako hapa hamjaenda kuangalia, wangejuaje hawa? Wangejuaje yale maji yana velocity kiasi gani? Hajasoma velocity huyu.
ndio nasema
Wewe umesoma velocity, umesoma nini? Umesoma accelerations. Sasa hawa hawajasoma hizo, hawajui hata spidi.
Mheshimiwa Rais, naomba sisi kazi hiyo tuifanye, tufanye hiyo study na tuweze kusema.
Mnachukua siku ngapi kustudy?
Mheshimiwa Rais, ukinipa wiki 3 kutoka leo nitakuja na majibu kwamba hayo maeneo yana uwezo wa kutoa umeme kiasi gani.
Wiki 3 watu wasubiri kupata umeme pale na umeshazalishwa na hawa.
Hii inazungumzia expansion, yani hizi 15 na 28 wanazo, lakini inaona
Expansion, the answer is so clear. Umezungumza ina depend na position yenyewe, ina depend na hayo mengine yote unayajua, ili current ziweze kuflow, ina depend na maji yanayokuja.
ndio Mheshimiwa Rais.
Je, yanapita kwa kipindi gani, kwa mwaka gani? Je, yana dry wakati wa dry season na kadhalika. Hayo wewe unayajua. Hawa shida yao wanataka umeme utoke, wanataka nyaya zao badala ya kuunganisha haya manyaya yakiwa empty, baadaye watapata shoti. Ufanye kwamba unatoa nyaya za aina gani kwa ajili ya kuproduce umeme. Wanataka hiyo mashine yao, turbine zao, hizi ni special turbine, sio zenu mnazoagiza kutoka Ulaya. Ametengeneza madebe yake, maji yanapopiga pale ina rotate, inaporotate ile motion inazungusha turbine, alafu ni kuconvert maji iji energy na kwenda nini mpaka kwenye electrical currents, si ndio mnavyozungumza hivyo?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Sasa hawa hayo yote hawayajui. Wao wametumia brain yao ya kuzaliwa. Umeme umetoka mpaka wa megawatts wa kilovolts 28, mwingine wa kilovolt 18. Wameeleza transformer. Ninyi ndio mnatakiwa kujua mnapeleka transformer ya namna gani, ni step up au step down au whatever the case, ina capacity gani, mpaka wiki 3.
Kwa nini usingezungumza hapa? Mna hela kiasi fulani, mnawapa hawa, watakwenda kufanya kazi, peleka na vibarua wako, kwa sababu ninyi mkawe vibarua wa hawa, wakawaonyeshe namna ya kutengeneza umeme, kwa sababu mmeshindwa. TANESCO yuko pale, mtu wako wa kuproduce umeme yuko pale, amekaa miaka 3, amejua story, he didn't even ask, wala hajaenda hapo, akawaona hawa darasa la 7 watamsaidia nini? Ndio dharau za Watanzania zilivyo. Sasa ndio maana nataka tena huyu huyu alizungumza, huyu huyu na miwani yake meusi, anasema mpaka waje wafanye nini, na nina uhakika hajafika pale. Sasa nataka utoe solution leo, ndio maana nimewaita hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba kabla hatujafanya chochote, sisi twende eneo la uzalishaji tuweze kupima ubora wa umeme na tuone una upungufu kiasi gani, na tuweza kuwashauri kiasi gani ule umeme kufika kwenye viwango ambavyo hata wakiomba kibali.
Una hela ngapi umepanga kwa ajili ya kushughulikia hii umeme? Wamesha produce 28, hata hiyo 28 is fine, na ule mwingine ni 15, inawezekana naye akaproduce hata ukafika 20, huyu akafika 30, ukasaidia na hospitali na kadhalika. How much do you have?
Mheshimiwa Waziri, shirika linaweza likatoa pesa za kusaidia huu mradi
Ngapi? Ndio swali langu mimi.
milioni 15 kwa kila mzalishaji kwa kuanzia
Ehe. Kwa hiyo mtatoa milioni 30, milioni 15, milioni 15, halafu utatuma wataalamu wako watakwenda kupitia kule ili muwasaidie namna ya kunani, kama ni transformer mnawapelekea, kama ni nyaya mnawapa bure, wala msiwachaje, si ndio?
kwa wote. Sawa kabisa. Na kuona ubora, kuboresha. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapo umeanza kuzungumza. Ehe, wewe wa production uliyejua miaka 3 iliyopita na ukawadharau tu, kwa sababu nafuni waweke hawa wawe mameneja wa production, kwani nashindikana?
Mheshimiwa Rais, kwanza na mimi niwapongeze, lakini tutaenda
Mimi nikiwa waziri wa ujenzi nimeshawahi kumweka darasa la 7 akawa meneja wa mkoa wa Kagera kwenye TAMESA, kwa sababu alikuwa na collect vizuri revenue kuliko wenye degree.
Make
Sasa hebu nielezee plani zako ili kusudi nisije nikamteua huyu akawa mmoja mkurugenzi wa uzalishaji Tanzania, mwingine nikamteua mkurugenzi wa supply jiwa nini wa TANESCO. Just tell me to defend your job.
Mheshimiwa Rais, tutaenda mara moja kuangalia mitambo ya Mr. Pwagu na mzalishaji mwingine
Unaenda lini?
kesho tu. Watapokuwa tayari itabidi tuende nao ili kusudi tuweze kuwashauri namna bora ya kuendesha mitambo yao, kwa sababu unavyotembeza mtambo vile vile unahitaji kinga kama ambavyo katibu mkuu amezungumza. Kwa hiyo
Hiyo kinga mnajua ninyi.
ndio hivyo
Mlitakiwa muwe mmeshapeleka kule mkaweka hizo kinga, kama ni efi, kama ni nini. Wao hawa hawahitaji hayo. Wao wameproduce umeme, mlitakiwa ninyi muwape support. Mbona hamtaki kuelewa? Kinga wewe ndio unajua, uliyesomeshwa kwa fedha za Watanzania.
Mheshimiwa Rais, watapoondoka tutaondoka nao.
Kesho asubuhi.
Kama watakuwa wanaondoka kesho, basi tutaambatana nao.
Haya, na leo mnawalipia hoteli na nini kila kitu, na wasiende na basi kama walivyoenda. Mnachukua magari yenu ya TANESCO yenye nembo za TANESCO, mnaondoka nao. Ninyi kama mnalipwa per diem na hawa mnawalipa per diem. Sawa?
Sawa Mheshimiwa Rais.
Haya, Wakoetec.
Mheshimiwa Rais,
Na wewe simama nikuone. Na unajua ninapowaambia mkae mnajenga viburi saa nyingine.
samahani Mheshimiwa Rais.
Haya.
Mheshimiwa Rais, kwa leo COSTECH hatuna pesa kwa sababu bado tumeomba hazina hatujapewa za bajeti, lakini tukipewa naahidi kwamba tunaweza tuka
Huwa mnafanya nini kwa wavumbuzi wanaofanya kitu kizuri?
kitu kizuri huwa tunaendeleza.
What are the motivating agents mnaowapa hao, kianzio kiasi gani? Hicho ndicho nataka mimi. TBC wamefanya kazi, wameshatupa kianzio na wamehangaika. Nimewapa TBC amri ya kuwaleta hawa na kuwahudumia kulala na transport. Sasa unataka wewe uondoke tu bila kuwapa kianzio? Nataka hicho kianzio, au unawapa kiasi gani? Wamechanwa madebe, wameepuka tetanus. Huyu mwingine mpaka akapata ajali ya mguu, inawezekana alianguka kwenye maporomoko.
Milioni 10 kila mmoja, ili wakaanze kushughulika na kununua vifaa vingine wanavyovihitaji. Haya, nani mwingine anataka kuongea? Jamani, ongeeni. Ehe.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mhandisi Innocent Loga, mimi ni kaimu kamishna wa umeme na nishati jadidi. Na sasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya Njombe, Iringa na Kilimanjaro yatazalisha. Mheshimiwa Rais, tunawajenga. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kuna wabunifu
Mwaka 80 huyu amebuni tangu mwaka 80, wala hamjaenda kwenda kumsapoti. Watambua
sisi tunawachukua kwa kushirikiana na TANESCO na wakala wa nishati vijijini tuna.
ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni watu wa ajabu sana. Kaa tu.
Asante.
Na haya ndiyo yanatukosti, na ndio maana unaweza ukawatoa vyura wakaenda kutunzwa mahali wote vyura. Maana huyu ameproduce kilovolts, si ndio? Megawatts au kilovolts? Kilovolts 28. Wangekuwa watu 10 wameproduce kilovolts hizi au watu 3,359. Sasa hatuzungumzii ya megawatts 359 kama hawa. Hawa ni vitu vile vidogo vidogo. Vyombo hivi vya serikali vingekuwa vinashirikiana pamoja. Huu mradi huu ndio ungekuwa mradi wa REA wao, badala ya kusubiri kupeleka milioni 1000 au milioni 500 kwa mradi wa REA, mungeweza mkatumia labda milioni 50 au milioni 100 ukawa ndio mradi wao wa REA, kwa sababu wana chanzo cha sosi ya umeme. Mkawasaidia hawa, wange create employment, umeme ungepatikana, uchumi unge move. Lakini watu wa TANESCO wanayo hiyo taarifa. Mkurugenzi ujiwa ni miaka 3 iliyopita, he don't care. Mtu wa TANESCO mwenyewe kule mliyeweka wenu anawaambia mpaka watakapokuja, anakaa kwenye kiti anazunguka na miwani mieusi. Huko ofisini unahitaji miwani mieusi ya nini wakati hadubini ni too special. TBC nawapongeza sana kwa sababu angalau they take trouble. Akakodi yule mama pikipiki, kwanza gharama yake mumrudishie huyo moja.
Eh.
Haya, wakulipe hizo night na nini wiki mbili ninyi TANESCO, kwa sababu amewafanyia kazi. Mlitakiwa ninyi mtu wa TANESCO au ameenda kule acheki aone kama ni mradi ni viable astate, kama ni mradi is not viable mufute and so on, lakini you don't take action. TBC wao ndio wamehangaika, wamemlipia huyo, wametafuta jina. Kwa hiyo mmesikia wazee, pwagu umepwagua leo shilingi milioni 10 kutoka COTEC, na wewe Jairo wamesema watakulipa milioni ngapi? 10. Kwa hiyo mna milioni 10 10. Alafu TANESCO wamesema watatoa milioni 15 kila mmoja. Kwa hiyo wewe milioni 15 na yule mwingine milioni 15, si ndio hivyo nilivyoelewa? Alafu TANESCO mtaenda kule kule kwenda kuusimamia mradi na kuangalia ni namna gani utakuwa viable. Sihitaji kustudy kwa 3 weeks, hapana, just 1 week is enough. Kwani uwezo ukajua flow ya maji yana velocity kiasi gani? Na hawa watawaeleza kwamba maji huwa yanakatika wakati wa kiangazi, maji yanakatika wakati wa masika. Ati maji huwa yanakatika. Umeshapungua umeme wako wa volts hizo 28. Sasa hawa watasemaje? Kwa hiyo nendeni, hawa ndio watawaeleza. Nenda ukachukue pale kapime, ukachukue pale kapime capacity, ukaangalia na time. Je, flow ya maji yale yana flow kwa distance gani? Simple technology ya hydroelectricity power. Mimi sio engineer wa umeme, lakini hivyo ni vitu ambavyo ni too obvious. Huyo ni darasa la 7 anawazidi ninyi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.